Na isitoshe wanachuoni waliokuja kama binadamu kwa ajili ya binadamu wengine wakaja na mafundisho mengi tu, wakaweka masia mengi ya Mtume, yani matamko mengi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yatumia. Tena wengine wakatumia muda mfupi ili wapate salatu ala nabi nyingi. Pale waliposikia ile hadithi ya Ubay bin Ka'bi alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mwanadamu, ukthiru as-salata alaika au ukthiru alaika as-sala, mimi nakuswalia sana, mimi nakuswalia. Akatumia neno kam, fakam aj'alu laka min salati. Kam, nini maana ya kam? Nini maana ya kam Kiswahili? Ngapi? Kam ya istifahamu ile, kuna kam ngapi na kuna kam ile khabaria ya ikthar. Wajrur bikam wansib kama wajrur bikam ma kunta anhu mukhbiran muwaffiran qadarihi mu'azziman faqulu kam malin afadatuhu yadi wa kam ima'in malakatu a'budi wa kam idha jita biha mustafhiman fansib faqul kam kaukaban tahwi sama. Tumefundishwa madrasa zamani vitu hivi. Kam, kam ya maswali, kam ngapi? Sahaba Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakam aj'alu laka min salati, fakam nikuswalie mara ngapi? Mimi napenda kukuswalia sana wewe, nikuswalie mara ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashit ma utakavyo, hizo ngapi utakavyo. Yule bwana akasema arrubu, robo, robo, robo masaa mangapi? Siku ina masaa mangapi? 24. Robo ni masaa mangapi? Robo masaa 6. Akamwambia arrubu kathir wa in shi'ta mazid au in zidta fa khair, wa in zidta fa huwa khair. Masaa 6 kuniswalia masaa ni nyingi sana, lakini ukiweza zidisha. Akasema anisu, nusu, masaa mangapi? 12. Akamwambia masaa 12, masaa 12 ni nyingi sana, lakini ukiweza kuzidisha ni kheri kwako. Akasema thuluth, masaa 18, sita mara ngapi? Akamwambia nyingi, lakini ukizidisha fa huwa khairu lak.
Huwa khairu lak.
Akamwambia mimi nitakuswalia siku nzima, nitakuswalia siku nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk, ukifikia hapo dunia yako itakuwa safi na akhira yako itakuwa safi.
Mswalieni bwana wenu Muhammad. Allahumma salli.
Kama utaweza kutwa nzima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina, au ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina, kutwa nzima. Anasema vinatokea pale vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza madhambi yako yote. Cha kwanza hamu, yani hamu, unajua tukfa, kuna hamu na ghamu kwa lugha ya Kiarabu.
Ufahamu. Fahamu.
Hamu na gha kwa ghe, ghamu.
Hamu.
Hamu ni yale unayoyataka ambayo ni tabu wewe kuyafikia, yanaitwa nini? Hamu. Unataka nyumba, unataka watoto, unataka cheo, unataka afya njema, unataka mapesa, unataka sijui, unataka nini, vitu vya kheri vile unavyovitaka vinakufanya unakuwa, ningekuwa na nyumba hapa sasa hivi, ningekuwa. Zile zinaitwa nini? Humum. Zinaitwa Humum, ham. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukifanya hivyo haya yote utayapata, na kinyume chake ghamu. Ghamu ni yale mambo matatizo uliokuwa nayo yamekuganda kuku tu, hata ukilala yanakukosesha usingizi, ulali usiku, unahesabu boriti. Ukisikia honi unajua inakuhusu wewe. Uko msikitini ukisema baba, umekuja kutaka hela zake wewe. Yani puruchu puruchu zote unaona. Basi kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutwa yanakuondokea yale matatizo, mashakil wal masaib. Lakini watughfaru laka dhambu, na dhambi zako zote zinasamehewa. Kwa hiyo hapa akasema utapata dunia, kwa maana utakuwa huna humum wala huna ghumum, na akhera unakwenda huna madhambi, maana yake unakuwa na nini sasa? Thawabu. Mswalieni basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wakalazimiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu katika kila hali. Akitaka kula, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, anapiga matone. Kuna wengine wakafika mbali zaidi wakasema hata haya maji ya nini? Maji. Ukiwa unakunywa maji kwa mtindo huu, unachukua glasi yako, kabla ya kunywa unasema bismillahir rahmanir rahim. Ukimeza unasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Muda ya kuwa yale maji yapo katika tumbo lako, unasameheka madhambi mpaka yatoke. Tajriba. Muda ya kuwa yale maji yapo katika mwili wako, unasafisha maradhi yote, sijui kichocho, homa homa, vimafua mafua, vijikorona korona. Dawa. Unakunywa vipi maji? Kabla ya kutia fundo, na unakunywa kwa utaratibu alioelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio unakunywa kwa kubugia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunywa maji kwa kubugia, kunywa maji kwa kusimama. Na leo madaktari wote wamekubaliana na hilo, wanaona eti wao ndio wamegundua. La, Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ndio alogundua jambo hili. Sasa unatakiwa unywe fundo fundo mara tatu, pap, unameza mpaka ujue yameingia, sio ile kama hivi umefunga tena ya baridi. Mnakunywa maji ya baridi nyinyi? Umefunga mchana kutwa hujatia chochote, unafungua na maji ya baridi barafu, alafu unywaji wenyewe sio ule unaotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena umesimama hivi huku umeshika bajia.
Sallu ala nabi.
Ache, turudini katika Uislamu. Weka basi hiyo bajia kwanza chini. Weka hiyo bajia yako. Achukue mtu yako. Tumsalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa ukiwa unakunywa unywaji huo taratibu, unaanza na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullu shay'in lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chochote kinachofanywa ambacho hakijaanzwa na bismillahir rahmanir rahim, kitu hicho kimekosa baraka, kimekosa khairi, maqtu' anil khair. Kwa hiyo unaanza bismillahir rahmanir rahim, yakishaingia unasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Unakunywa tena, muda wa kuwa yale maji yapo katika jaufu yako, mwili wako, yanakuombea msamaha, yale maji yanakuombea mpaka yatoke kwa njia yoyote ya jasho au ya mkojo.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.